Taarifa kutoka Kenya inasema serikali yasema ulipaji kodi utabaki pale pale licha ya kuwa na virusi vya corona. Msemaji wa serikali Kanali Cyrus Oguna amesema kusitisha ulipaji kodi ili kuwalinda Wakenya dhidi ya athari za kiuchumi zinazosababishwa na ugonjwa wa COVID-19 ni jambo ambalo haliwezekani. Amesema serikali sio shirika la kibiashara na fedha zinahitajika ili kuendesha shughuli mbalimbali. Amedai hakuna nchi yoyote duniani ambayo imewahi kufanya hivyo kutokana na janga kama hili la sasa. Kuhusu nchi nzima kuwekwa karantini, Kanali Oguna amesema ni jambo linalowezekana, lakini hawataki wafike huko na kinachotakiwa ni watu kufuata taratibu zilizowekwa na Wizara ya Afya ili kudhibiti virusi hivyo. Tukiachana na ulipaji kodi ambao umeongelewa ni lazima, lakini pia Kenya imechukua hatua ya kuachia wafungwa 180 ili kupunguza msongamano gerezani. Wafungwa hao 180 kutoka gereza lenye ulinzi mkali la Shimo la Tewa lililopo Mombasa wametolewa gerezani na kutakiwa kukamilisha vifungo vyao nyumbani. Kutolewa kwa wafungwa hao ni mkakati wa mahakama na polisi katika kupunguza msongamano uliopo gerezani ili kuepusha maambukizi. Imeelezwa kuwa idadi kubwa ya walioachiwa wametumikia robo tatu ya vifungo vyao na wametakiwa kumalizia adhabu zao nyumbani bila kufanya uhalifu wala makosa ya aina yoyote ile. Wafungwa hao watakuwa chini ya uangalizi na watapangiwa kufanya kazi za kijamii na wametakiwa kuripoti kwa makamanda wa polisi katika vituo ambavyo walikamatwa ndani ya saa 48 baada ya kuachiwa huru. Endelea kukaa karibu na sisi ili tuendelee kukujuza habari nyingi zaidi za siasa, michezo, burudani. Lakini naendelea kukukumbusha subscribe YouTube channel yetu @SamMisago pale YouTube, lakini pia una turn on notification ili uendelee kuwa wa kwanza kupata habari zetu kila siku.